BMG pamoja daima.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU mkoa wa Mwanza, imeshinda kesi 7 na kufungua kesi mpya 8 mahakamani katika kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2018. Katika kipindi hicho, jumla ya kesi 36 zilikuwa mahakamani, ambapo kesi 13 zilitolewa maamuzi na upande wa jamhuri ulishinda kesi 7 na kesi 6 zilishindwa, lakini hata hivyo kesi 5 kati ya hizo 6 zilizoshindwa serikali imezikatia rufaa. Aidha, katika kipindi cha Oktoba Disemba, jumla ya taarifa 135 zilipokelewa. Kati ya malalamiko hayo, serikali za mtaa zinaongoza kwa kuwa na jumla ya malalamiko 31, ikifuatiwa na idara ya afya malalamiko 18, elimu malalamiko 14, polisi malalamiko 13, ardhi malalamiko 12, mahakama malalamiko 12, maliasili na uvuvi malalamiko 8, taasisi za fedha malalamiko 7 na idara nyingine za serikali malalamiko 20. Kwa upande wa utafiti, tafiti ndogo 7 zimefanyika na vikao vya wadau vimeitishwa ili kufanya udhibiti na uzibaji wa mianya ya rushwa iliyobainishwa kwenye tafiti hizo 7. Idara na taasisi zilizohusika ni idara za fedha, elimu, polisi, mahakama, ujenzi na uvuvi. Pia TAKUKURU imefanya ukaguzi wa miradi 26 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 31 671 milioni 18,462, ambapo miradi 8 imekamilika na miradi 18 iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na hakuna mradi ulioonekana una kasoro kati ya miradi hiyo 26 iliyokaguliwa. TAKUKURU pia imetoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa jamii ikiwa na lengo la kushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa ili kila mmoja atambue wajibu wake na aweze kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Hivyo, kupitia dawati la elimu kwa umma, semina 44 zimetolewa, mikutano ya hadhara 94 imefanyika, vipindi 18 vya redio vimerushwa na klabu 23 za wapinga rushwa zimefunguliwa na klabu 49 zimeimarishwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo. TAKUKURU Mwanza katika kipindi tunachoendelea na cha mwaka huu wa fedha au kota hii ya pili ya mwaka wa fedha au nusu ya pili ya mwaka wa fedha kuanzia Januari hadi Juni, TAKUKURU itaendelea kutekeleza majukumu yake ya kazi kisheria ambayo ni kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani, kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa, kufanya utafiti katika idara mbalimbali ili kudhibiti na kuziba mianya ya rushwa. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Mwanza tumekusudia kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa karibu na ukaguzi wa miradi ya maendeleo na hasa ile miradi ya kipaumbele kwa serikali ambayo ni miradi ya barabara, elimu, afya na maji. Lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa thamani ya fedha inapatikana kwa miradi hiyo na miradi hiyo inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na kudhibiti vitendo vya rushwa kwenye utekelezaji wake ili kuokoa fedha za serikali na wafadhili. Miradi iliyokaguliwa, kuna mradi nikijaribu kuitaja miradi mingi kidogo. Kuna mradi wa ujenzi wa miundombinu kituo cha afya Igoma ambao una thamani ya milioni 400. Ujenzi wa zahanati mpya kijiji cha Nhandu unatekelezwa kwa thamani ya milioni 150. Mradi wa barabara ya Sabasaba Kiseke Buswelu huko wilaya ya Ilemela ni mradi wa thamani ya bilioni 18.8.
BMG pamoja daima.